Kiev. Ukraine imesema Urusi imefanya mashambulizi makubwa ya makombora leo huku ving'ora vya tahadhari za mashambulizi vikilia katika mji mkuu Kiev na maeneo mengine nchini humo. Msemaji wa jeshi la anga la Ukraine Yuriy Ihnat aliarifu muda mfupi baada ya kuanza kwa hujuma hizo, huku mkuu wa utumishi katika ofisi ya rais wa Ukraine Andriy Yermak aliwataka raia kutopuuza tahadhari ya ving'ora. Hata hivyo, hakukuwa na maelezo ya mara moja kuhusu hasara iliyosababishwa na mashambulizi hayo leo, ingawa kumekuwa na ripoti juu ya vifo vya watu wasiopungua wawili. Baada ya hivi karibuni kupoteza udhibiti wa maeneo kadhaa katika uwanja wa vita, vikosi vya Urusi vimekuwa vikifanya mashambulizi makali ya kuilenga miundombinu ya nishati ya Ukraine na kusababisha ukatikaji mkubwa wa umeme katika msimu huu wa baridi kali. New Delhi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Annalena Baerbock aliye ziarani nchini India amesema leo serikali mjini Berlin inaizingatia India kwa mshirika muhimu katika masuala ya uchumi na usalama. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari mjini New Delhi baada ya mazungumzo na mwenzake wa India Subrahmanyam Jaishankar, Bibi Baerbock amesema serikali ya Ujerumani inataka kutanua zaidi mahusiano yake na India. Akijibu swali juu ya iwapo India itachukua nafasi ya ushirikiano uliopo kati ya Ujerumani na China, Bibi Baerbock amesema.
Nein, ist die kurze
Hapana, ndiyo jibu fupi kwa swali hilo la kubadilisha mshirika, kwa sababu wakati wote India imekuwa mshirika wa Ujerumani na Umoja wa Ulaya, lakini tunataka kuongeza zaidi ushirika huu.
und wollen wir weiter ausbauen.